We have more inspiring stories for you tonight. A 32-year-old woman in Kitengela is riding through life in a job many would hardly expect a woman to do. KTN's Timothy Otieno spent today with Grace Akinyi, a well-known female motorcycle taxi operator.
Early morning at Grace Akinyi's residence, the mother of two prepares her children for school.
Wuonwa, ineno ka nyithindi owuok e dier ot ka Jehova Nyasacha.
They soon depart and Grace then shifts to preparing herself for the day. She locks the door to her house, never mind that it has been earmarked for demolition. She has nowhere else to go. Grace is a woman who will do anything for her kids. It is this that led her to delve into the murky waters that is the motorcycle transport, or boda bodas as they are popularly known in Kenya. Kitengela town is an area sprouting with activity. The boda boda industry here is vibrant, and Grace says even though she is a lady, she can hang tough in this field just like the men.
Sasa hii nikiingia saa 1, saa 11 nimefunga kazi ama saa 12. Naona niko na pesa zangu, narudi tu kwa nyumba. Kesho tena naamkia.
During our interview with her, other operators gather in amazement, perhaps a subtle show of respect to the lady giving them a run for their money.
Kwa customer hapa pia wanamjua, unasikia tu ladies first, hiyo ndio jina ambayo anajulikana nayo hapa. Yeye ndiye anabeba hao, sisi tunakaa tunangaa.
Unasikiaje?
Hatusikii mbaya juu kawaida ni kazi na anapendwa.
Grace began her operations just 2 years ago, and on a good day she makes about 1,500 shillings.
Mimi ni customer wake, hata nampigianga simu, ananikujia nyumbani kwangu, ananipeleka stage, anachukua matatu, naenda kasi, alafu jioni nikifika nampigia, ananirudisha nyumbani kwangu.
Mama kazi yake inakuanga mzuri sana kwa kubeba abiria, anaenda akiwa mwangalifu sana kuliko wasee kama sisi. Unajua sisi tunakimbilia hapa na pale, lakini mama akiwa anakuanga mwangalifu sana.
Despite the fact that she has managed to cope, challenges are not strange to her. She rents the bike for a fee of 300 shillings per day, leaving her with little to go by. She hopes to one day have her own motorcycle.
Na hii kazi mi naipenda. Ikifika jioni niko sawa, naenda pale kwa nguruwe na kata ya 150, watoto wanafurahia.
Moving forward, she hopes she can inspire other women to take up jobs often regarded as male-dominated.
Tunaweza ambia wanawake, hakuna haja tukae kwa mlango. Hii kazi iko sawa. Watoke.
By the look of things, you wouldn't know, but actually one of the people seated behind me is a 32-year-old mother of two who says that this is just like any other job that puts food on a table and a roof over her head. Timothy Otieno, KTN, Kitengela.